Hi guys, welcome back to our channel. This is Gulf Online Media. I'm the Ivano TV.
Hello guys, I'm Susan Elian. Welcome back to our show.
Hi guys, this is Jackson 254 and welcome back to Gulf Online Media Show. Thank you guys and welcome and enjoy.
So guys, welcome. And today we're gonna talk about hii story yenye imeenea kwenye mitandao ya Sharon Chepkorir. Anaitwa Sharon Chepkorir, na maybe kwa wenye hawamjui, Susan, nataka uelezee tu kidogo Sharon ni kwa nini ana trade.
Okay, so guys, Sharon ni msichana alikuja Saudi last year and ika happen alitoka Kenya akiwa na mimba. Vile alikuja Saudi akajulikana ako na mimba, aliweza kupelekwa kwa ofisi and pale kwa ofisi akajifungua, but till today wamekataa kumwachilia. Yeah. Alizalia Saudi lakini mimba alitoka nayo Kenya.
So guys, huyu msichana tunataka Jackson atuambie kwa sababu alitoka na mimba Kenya, makosa hapo ni ya msichana, ni ya agent ama ni ya boss ambaye ni Mwarabu? Jackson, karibu sana.
Okay, thank you so much Susan, thank you so much Ivano. Now, hapa makosa sio ya agent. Yes, makosa ni ya msichana mwenyewe kwa sababu hao wasichana wanapoenda training before wakuje Saudi Arabia huwa wanaenda training ya miezi 3, na wanapojifunza training huwa wanaambiwa wakati uko kwa hii preparation ya kwenda kufanya kazi haufai kupatana na mwanaume wowote kwa sababu unaweza pata mimba, na ndio kwa maana before waanze huwa wanapimwa ugonjwa mingi, wanapimwa kila kitu before msichana aanze training, na before msichana travel pia wanampima final medical. Huwezi travel bila final medical kwa airport, na hakuna agent yoyote anaweza risk kupeleka msichana kabla hajampima. Na ndio kwa maana unaonanga hao wasichana kama alipewa mimba jana, ni ngumu hiyo mimba kureflect kwa sababu final medical inafanyangwa leo na travel kesho. Final medical huwa ina reflect for 24 hours, huwa inakuwa valid for 24 hours. Kwa hivyo kuna makosa zingine sio za agents, makosa zingine ni za hao wasichana kujitakia. Yes.
Okay, huyu msichana akikuja Saudi Arabia, okay, wacha tuachane na hiyo story. Hii story yake ni very painful kwa sababu remember, ofisi ya Kenya na ofisi ya Saudi Arabia wanamwambia kama ataki kazi arudi Kenya na aache mtoto. Kama anataka kazi aende kwa Mwarabu aendelee na kazi. So Susan nakuuliza, is there any possibility that kwa sababu tumeambiwa huyu msichana juu alizalia nje ya, kumbuka alizalia nje ya accommodation na wasichana wenye walikuwa hapo wakachukua mtoto wakafunika, ndio sasa nini emergency call ikapigwa akakujiwa. Alipopelekwa pale hospitalini akaandikwa kama identified person. So after matibabu Sharon Chepkorir alitupwa nje ya barabara. Sharon Chepkorir akaokotwa na Mwarabu alikuwa mzee, si ndio? Sasa akapeana agency number, agency yake, na tena akaulizwa kama hapa kuna kuanga na embassy ya Kenya, akasema ee. Ndio sasa akapelekwa embassy, embassy wakapigia nini ofisi, sasa akapelekwa kwa ofisi, sasa akaenda kwa accommodation. Akiwa kwa accommodation wanakula samuli na ndengu na kamchele kadogo, na Sharon si eti anakuwa kama special, yeye anakula kama wale watoto wengine. Mtoto hana pampers, mtoto haendi clinic, yeye ako stuck kabisa. Aya, bwanake anaendelea na hii maneno, lakini bwanake alienda embassy ya Kenya akaambiwa kama Sharon anataka kwenda Kenya ati anafaa aache mtoto hapa, sijui kuna documents zenye zinatakikananga airport na Sharon hana, na embassy hawawezi wakazipata. So swali langu ni linaenda kwa Susan. Susan, do you think kuna documents zenye zinatakikana ndio aweze kupita pale airport?
Yes, ukitoka na mtoto Saudi kuna zile document mtu anafaa kuwa nazo. We remember kuna this lady alikuja kwa media, alikuwa Kemboi, mtoto wake alikuwa amengojeka macho. Sijui kama unakumbuka hiyo story. And then alikuwa na pesa, only document ndizo hakuwa nazo.
Namkumbuka.
So alikuja kwa media kulia haone kama kuna watu wanaweza msaidia apate the documents za kuruhusiwa kutoka na mtoto, but yule mtoto alizaliwa Saudi, mimba ilibebewa Saudi. So kesi ya Sharon somehow inafaa kuwa rahisi juu wakihesabu miezi zenye amekaa huku na waangalie mtoto anatoshana aje, hawafai kumuitisha any documents. Huyo ni mtu anafaa tu kudipotiwa. The first day walijua ako na mimba ndo angedipotiwa juu hiyo mimba hajabebea huku. Ya, hiyo mimba si ya huku, so sijui anaitishwa document za nini juu si mimba amebebea Saudi, ni mimba ameingia nayo. Second, huwezi ambia mtu aache mtoto na si mtoto amezaliwa kwa hii nchi. But wakati mwingine nilijua tunafanyanga hizi mambo juu wanajua government yetu hainanga haja na sisi. It's like they don't care. Na pia embassy they don't care, hawatutetei sisi kama Wakenya. That's why tunafanyanga vitu zingine juu mtoto amekuja. Mimi najua mtoto mwenye anafaa kuachwa Saudi ni mtoto wa Mwarabu, huyo naye anaachangwa. Na pia huyo mtoto amezaliwa na Mwarabu akiachwa Saudi anapelekangwa children's home. Akipelekwa huko hata babake ananga shughuli na yeye. Akipelekwa huko akishakuwa mkubwa ni hao wenye wanakuanga ma black Saudi unawajua, na wamechukiwa hivi na hao Waarabu weupe. Ya, wanakuanga na ile uracist sana kwa hawa Waarabu weusi wenzao. Unaweza imagine sasa mtoto ametoka Kenya yule mweusi kabisa akuja achwe hii nchi, atatreatiwa aje huyo mtoto? So itakuwa very unfair kumwambia aache mtoto. Yeah, according to me.
Okay, tuko kwa Jackson. Jackson,
Yes.
nani Sharon Chepkorir alipofika kwa ile nyumba ya Mwarabu, alifanya kwa hiyo nyumba miezi 3, akaanza kuchapwa na vijana wa hiyo nyumba. Vile alichapwa, alikimbililia kwa ofisi, akasema yeye ako na mimba, anataka kurudi Kenya. Sasa ofisi wakamwambia vile alikimbililia kwa ofisi, si alipeana details za ofisi. Ofisi wakapigiwa. Aya, ofisi wakaambia boss amlipie nini? Amlipie ticket. So mi niliambiwa alikuwa amelipiwa ticket, lakini boss akakataa kumpea exit akiwa na miezi 3, na hiyo miezi 3 bado hakulipwa nini yake. So Jackson, hapo unaona aje?
Okay, mimi kwa upande wangu wao wasichana wakati agency wanaingia kwa agreement na hizi agencies ziko Saudi Arabia, huwa ni mkataba na pale terms and condition wanga ina apply. Sijui kama mnanipata vizuri. Hao wasichana wakiwa Kenya, hiyo training huwa wana undergo yote, kila kitu, huwa hiyo ni pesa imetoka Uarabuni. Na huyu msichana anapofika kule ni pesa nyingi na kuanga imetumika, na pia mwenye anaenda kufanyia kazi ni pesa mingi sana pia huwa analipia kumchukua. So anapochukua huyu msichana, anapompeleka kwa nyumba, alafu baadaye anapatikana ako na mimba, na nyinyi mnampigia simu mnamwambia ati huyu msichana arudi Kenya. Je, pesa zake zenye alinunua huyu msichana mnamrudishia ama mrudishie? Hapo ndio mahali kuna kujianga na kizungumkuti, kwa sababu hapo inafaa areplaciwe na msichana mwingine. That is the only way anaweza release huyu msichana. Are you willing to replace another woman? Wengi watamwambia amrelease kwanza and then wataprocess baadaye. Hao wataki hivyo. Hao wanataka aendelee kukaa hapa, wamlete wakimchukua. So kuna kuwa na hiyo mvutano. Hiyo mvutano ndio inaleta maneno mingi. Hii story ya mambo ya msichana akishafika huko hivyo, wacha niwaambie, there is nothing you can argue there without money. Kila kitu pale ina involve pesa. So hakuna venye unaweza enda kupambia msee ati release msichana kwanza and then tutahandle hii story baadaye. Haiwezi. So shida ilianzia hapo. Yes.
Okay, Susan, tuko kwako. Sasa kuna zile medical zinafanyangwa Kenya before ukuje Saudi Arabia. Susan, naomba utuambie which are the kind of medicals zenye zinafanyiwangwa yani.
Sorry. Van, according to me vile nilijua, ya kwanza ni ile the first day nilienda kwa ofisi, ya pili ni nikienda training, na ya mwisho inakuanga final medical ambayo inakuanga medical kubwa, inaitangwa hivyo, unafanyangwa siku yenye una travel. Unaweza kuwa una travel usiku, unafanyangwa asubuhi. Yeah, inakuanga hivyo. But example, kuna wale maangels wamechanuka sana, because I remember even ofisi yetu ilidungisha watu shindano ya miezi 3. Tukienda pale training, tukifanyiwa medical unapatikana uko sawa, walikuwa wanasema udungwe shindano ya kuzuia mimba ya miezi 3. Because wanajua within hizo miezi 3 watakuwa wamemaliza kuprocess kila kitu, unaenda Saudi. Yeah, walikuwa wanafanyiwa hivyo without even mtu kujua. Unasikia mtu akikwambia nilidungwa kashindano kalikuwa uchungu hapa, ilikuwa ya kuzuia mimba. Ndio at least mtu so for me mtu akishamaliziwa hizi zote medical zote, medical zinakuanga za maana ni zile unafanyiwa hapo nyuma. Hii unafanyangwa siku ya mwisho hata iwezi onyesha mimba. Kwa hiyo hivi umelala na bwanako leo usiku na asubuhi unaamka kuenda. Ni leo usiku few hours from like 7 hours umeenda kufanyiwa medical kubwa. Hiyo medical haitaonyesha mimba. Ni ile ya damu lakini haiwezi onyesha mimba. So vitu zingine ni msichana ajizuie. Ukijua una travel kama hauna protection, jaribu tu ukaa kuachana na sex kwanza, ama utumie protection. Juu ukifanya hivyo ati una assume tu Mungu atakusaidia, ndio unajipatanga mtu ako kwa shida, unapata mtu alikuja huku Saudi mambo ndio hiyo mimba imekuja sijui nini, na unajiingiza kwa shida. So to me pia angel tuko kwa nyingine ni vizuri sana kama mwanamke unajijua more than angel anakujua, unajijua more than venye hiyo medical inakujua kama mwanamke. Na si ati ni mimba ya kwanza, si huyu msichana hajazaa mtoto wa kwanza, kuna watoto wengine Kenya. So mtu kama ule lazima, since ako na experience ya kuzaa, lazima alijua hiyo mimba ikiingia, alijua hizo masiku zikifika na akakubali kutoka, na hapo ndo alimake mistake, hapo ndo alimake mistake. Wenye mnatoka Kenya, kama unatoka, kama unajua unakuja Uarabuni, hebu jaribu kujiangalia kwanza before uende kwa medical. Kuna vitu zingine medical haiwezi kuonyesha Ivano. Ni kama tu venye unasikianga mtu ni asthmatic, mtu ako na
Susan, kidogo kidogo tu nikukate. Yaani ni medical gani zenye huwa mnafanyiwa huko mkikuja hapa Saudi? Ezi ni kuangaliwa macho ama ni kuangaliwa meno?
Let me explain that. Let me explain that. Let me explain that. For those people wenye ambao waelewi. Unapo shikwa na broker unapelekwa kwa agency kuprocessiwa kwenda Saudi Arabia kabla wajaingia kwa any negotiation na huyo msichana. Unaendanga unafanyiwa medical fulani inaitwangwa small medical ambayo unapimwa inaitwangwa hypertension, inaitwangwa hyper B, inaitwangwa hypertension, hepatitis B, hiyo ugonjwa
Hypertension. Oh, hepatitis B, hepatitis B.
hepatitis, exactly, hepatitis B. Hiyo ugonjwa ni unapimwa na unapimwa HIV na pregnancy. Hiyo nayo before hata mambo yako iendelee, hiyo nayo lazima upimwe. Ukishapimwa hiyo unarudishwa kwa ofisi.
kifo
Ukisharudishwa kwa ofisi, sasa ndio ofisi sasa inakubuku sasa kwa ile medical kubwa yenye sasa inaenda ya kifua. Hiyo ya kifua hapo sasa ndio kutoa damu wakupime sasa hizo magonjwa zote zenye embassy ina require, zile zina process visa. Unanielewa?
ma
Yeah, sina macho na nini, kifua, x-ray, hizo vitu zote. So
full body inakuanga ya
exactly. Hata choo nini, hizo choo, hii kitu yote unaangaliwa mwili ya system yako, yani unaangaliwa kama uko na ugonjwa yote wa sukari, kila kitu unaangaliwa. Hiyo main medical. Sasa hiyo kwa hizi wakafanya hiyo kama hawaja confirm hizi vitu zingine. Juu usipo confirm hizi vitu zingine ni kazi ya bure unafanya. Hiyo ni quest pesa. So huwa wana prefer kwanza kufanya kadogo, itawa cost only like 500 ama 1000, and then before waende kulipa hiyo, juu ni expensive.
After that msichana sasa wanamwanzia process. Kama hana passport wanaanza sasa process. Kama hana birth certificate wanaanza process. Sasa hizo vitu zote ni pesa. Msichana anaingia kwa training, wakishajua huyu msichana ako sawa. So shida inakujianga hapa wakati wasichana msichana akishamaliza training hawawezi wakamtoa tu training na kumsafirisha, hapana. Before travel huanga anapewa nafasi, anaenda kuaga familia yake, anaenda kuambia familia yake, now I will be traveling. During that time yenye huu msichana kuko nje, hapo ndio msichana anapiganga hesabu sasa, anatembelewa na shetani. Shetani anamtembeleanga kwa ndoto, anamuadvise, my dear, unajua unaenda kukaa Saudi Arabia miaka 2. Do you know what is miaka 2? Utakaa bila kukuliwa miaka 2. Sasa hapo ndio mahali msichana anashawishika ya kwamba aende afanye nini? Afanye hiyo kitu kwa mara ya mwisho. Na unajua kawaida kama ni mara ya mwisho, kama ataenda kulala na mwanaume, ataenda analala na mwanaume the whole night. Na kama mwanaume labda mwanaume alikuwa ameenda na condom packet moja, packet moja iko na CD 3 ndani. Hizo CD 3 ndani, wakati wacha nikwambie shetani ndio ujue shetani mbaya. Unaweza kuwa hata huyu boyfriend umefanya naye mapenzi kwa muda mrefu na haijai kuwa tamu, but that time ya mwisho hiyo inakuanga tamu kushinda kiasi. Na wakati huo jamaa hata atatoa hiyo condom, hata wewe mwenyewe utamwambia usikii poa, atoe tu. Na ukijadhani ati utameza P2 zina backfire. Hapo ndio mahali shida inakujia. As kama venye Susan amesema, ma agents wengi wanajua ya kwamba shetani ako na uzoefu wa kutembelea wasichana siku ya mwisho ya kusafiri. Ndio kwa maana wakati wanawafanyisha hiyo medical pale, wakiona amepita akisha nini, kuna kashindano wanadungangwa, wakidanganywa ni kuangalia ni kama yellow fever, wanadanganyangwa tu, wanadungwa tu ni kama ka yellow fever. And in most cases ako kashindani au wasichana wanaposafiri na kanaendanga ndio kanazuia, lakini wakishafika kwa Waarabu wengi hata kufa kwa sababu ya hiyo kashindano. Wakashindano kanaendanga kana affect hao wasichana. Juu wasichana wengine hizo shindano zina, kuna wasichana hawajai dungwa shindano kama hizo. Wanapofika Uarabuni, temperature, climate nini, msichana anafika anaanza kufura mwili, yeye hajui hata kuna kitu alidungwa, hajui ni nini. So ni ngumu sasa, unaona mambo mingi ina happen sana kwa wasichana. Yes.
Okay, alafu niko na nini ingine. Nimekuwa na hizi maripoti ati kuna agent wengine wakikupata tu na mimba hivi, imagine wanakushughulikia mpaka unafanyiwa abortion, wanakutake care. I don't know kama hizo vitu ni ukweli ama ni watu wana create story zao.
Ni ukweli kwa sababu mimi nishawahi shuhudia msichana mmoja alikuwa safiri na alipatikana na mimba, na ile pesa yenye ilikuwa at stake, unajua ama agents wa ama agent uwanga ni pesa mingi. Kupeleka msichana Saudi Arabia ni pesa mingi, na huyu msichana alikuwa willing kwenda, lakini wakati alienda medical alipatikana akiwa na ball. So huyo msichana walikaa na yeye kitu kama miezi 2, ball hiyo ball ingetolewa ikiwa na hiyo stage. So sijui huyo msichana alikaa na huyo mtu kitu kama miezi, akaenda akatolewa mimba. Kutolewa mimba after 1 week anaenda anafanyiwa test bado ina reflect, anaenda anafanyiwa test bado ina reflect, bado anafanyiwa juu mimba ukitolewa leo mimba ukipima bado ina reflect. Mimba ukitoa leo uanga hata within 1 week bado ina reflect.
Hapana.
So lazima hiyo mimba utakaa after 1 week unaenda kupimwa mpaka ile siku utapimwa hiyo mimba ikose kureflect. Sasa hapo ndio mahali unaweza sasa anzi kwa nini processiwa nini ticket, kwa sababu alikuwa tu ni ticket tu ndio ilikuwa imebaki, kila kitu ilikuwa imefanywa.
Sasa Ivano, acha nikujibu hiyo ya mimba. Kuna mkiwa training mnasikianga kuna hao wasichana wameenda kukaa kwa agent nyumbani. Mshasikia hiyo story? Sasa hao ndo ukuwa wameenda kutolewa mimba.
Eh.
Ukishasikia tu agent amekwambia nitakuchukua ukae kwangu, mimba umeenda kutoa. A lot of agent wako na nyumba ile ya kukaa na wasichana, na wasichana wanakuja hapo ni wale wa abortion. Hiyo nayo si siri, ni kitu iko. Na maagent wengi, unless ukuwe msichana mjanja, atakupeleka abortion na akose kukupeleka uoshwe tumbo. Ile kubleed kisha hivyo, hiyo venye Jackson amesema mimba ikiacha kureflect pale itakuwa wiki 2 ama wiki 3 ushasafirishwa. Unafika huku unaanza ile shida ya nimebleed miezi 6. Umesikia hizo kesi huku Saudi? Zimekuwa mingi. Nakumbuka kuna wasichana wawili nimesaidia kwa hiyo shida. Nimebleed Saudi miezi 3, boss amenipeleka hospitali, sionekani shida, nimebleed miezi 6, nimebleed mwezi, nimebleed. Huyo msichana ukichunguza alienda kukaa kwa agent akatolewa mimba.
Sasa hiyo mimba after kutolewa hakuoshwa, manake agent hawapendi kuspend pesa mingi, hawaspend pesa ya kutoresha na kupeleke tena uoshwe na pesa yake, hawapendi. Kwanza ukimwonyesha tu wewe ni mtu wa kunyamaza, hakupeleki uoshwe. So the moment umefika Saudi, shida inakuanzia, oh, nimebleed, mimi na bleedingi sijui mwezi na bleedingi wiki 3, ni because ulitoleshwa mimba na hukuoshwa. So every time utawaisikia msichana, hata kama ni rafiki yako sasa akikwambia Ivano nakuja Saudi lakini niko kwa agent, jua tu ameenda kufanya abortion. Hakuna kitu ingine wanaendeanga huko. Because ma agent wengine wakikusaidia wanakuambianga enda nyumbani, utakuja kesho hivyo. Lakini ukisikia tu ameenda kwa agent, خلاص ameenda kutoleshwa mimba.
Okay, Susan, nikuulize tena, wewe umeona huyo mtoto wa Sharon? Watu wengi wametusi Sharon pale, mara alienda kupanua miguu, mara hakutoka na mtoto Kenya, mara huyo mtoto anakaa Mwarabu. Je, unaweza ambia Wakenya wenye wanajaji Sharon aje? Kwa sababu umeona hiyo picha ya mtoi wake.
Guys, for me, to everyone watching this video, si kila wakati tutakuja na kujudge. Mistakes do happen na mistakes utendekea kila mtu. Si kila wakati tutaishi kujudge. Huyo mtoto hata ukiangalia kabisa ni mtoto mu black. Ukimwangalia kabisa ni black. Ivano sisi for me, unajua sisi wa Afrika tuko na talent za hata kutibu na macho. To me ukiangalia yule mtoto ni black because of lips zake. Lips ingekuwa mtoto kama wa Mwarabu, lips zinakuanga black. Hivyo ndivyo zinakuanga. Ule mtoto ni mweusi, anaonekana ni black, na pia mtu ako na akili timamu akihesabu wakati Sharon alikuja Saudi na uone ule mtoto anafanana kukuwa na miezi 2 sijui ngapi, utajua tu hii ni mimba alikuja nayo. Yeah, so I guess wenye mnamtusi, lakini Wakenya tuko nao ka spirit ka kujudge, na hata mtu ajui story imeanzia wapi, hata before awatch hiyo, asome hiyo kitu yote, hiyo story yote ashaanza kutusiana. Sometimes si vizuri kutusiana. Kuna that moment mtu anatakanga usaidizi wetu, na we have to be there for everyone. Like sisi wote ni Wakenya. So for me, Sharon anataka usaidizi na hatumsaidii yeye, tunasaidia that innocent kid. Mtu yeyote anajua uchungu wa mtoto, mtu yeyote ashaikuwa mzazi, ana feel the pain ya huyo mtoto. Unajua ni katoto innocent and then kanapitia pain. Saa hii guys, Saudi joto imewaka kuwaka, yeah? And joto imewaka hivi Saudi, mtoto ana pampers. Na pale kwa hostel mahali wako kwa ofisi, sometimes wanafanyanga hata ile kuteswa ya kuzimiwa AC. Unajua pale kwa ofisi si wanaweza kosa kukuchapa, lakini kuna ile wanakutocha emotionally. Wanakufanyia vitu zitakuumiza ndani. Unapata sometimes kama ni maji hakuna kwa hostel, kama ni AC, unaona sahi like 24/7 AC inafaa kuwa on juu already joto ni nyingi, but unapata kwa ofisi watazima AC. Now you can imagine venye kuna hiyo joto, mtoto ako pale hana pampers, obvious makojo itamchoma na ile AC imezimwa. Na nyinyi mko hapo tu mnamtusi, sijui alifanya nini, alifanya nini. Ni tukuje pamoja kama Wakenya. I know we can do it. Tukijitolea we can do it. We can help that lady atoke Saudi arudi Kenya, aendelee kulea mtoto wake. But sasa government yetu imetuachilia, embassy ituachilie, tena sisi wenyewe tujiachilie. Si tutaumia sisi wote wenye tuko Saudi, tutaumia sisi wote. So we have to stop judging na tutafute vile tutasaidia nani Sharon arudi nyumbani. Yeah.
And guys again, saa zingine ni vizuri tukue tunajiweka kwa viatu za huyo mtu, kwa sababu saa hii Sharon ako kwa accommodation. Niliambiwa Sharon hata akuli, anakula the same na watu wengine. Nikaambiwa hata mtoto ana manguo, ana pampers. Sharon si eti ni Kemboi, wa Kemboi wataenda wakusanye tumanguo huko kwa soko wampelekee, ama tupampers wampelekee. Niliambiwa hapo kuna shida kubwa sana. Imagine Sharon anaenda Kenya saa hii, maybe kama atafanikiwa ataenda na mtoto, atafika Kenya, atapatana na wale toxic parents, ataanza kuambiwa alienda sijui nini, sijui nini. Remember amefika pale kama hana pesa. So najua sio watu wote watampenda. Sijui kama mnashikanisha hii mambo. So guys, kama unaona ni alafu huko accommodation apewi simu, ana simu, alinyang'anywa simu.
Nimeambiwa alinyang'anywa simu na watu wa ofisi. So guys, Sharon, I need kama tunaweza jua vile tunaweza msaidia, maybe tutumane Pampers, tumanguo na maybe tuchange ile pesa yenye tunaweza changa, at least anaweza saidika. Hata kama watatuambia tulipe ticket, sisi tuko ready kulipa ticket. Yeah.
Yeah, so that is it guys, venye mnasikia hiyo story ya venye mnasikia ya kulipa ticket, hiyo hata sio shida. Shida ni huyo mdozi mwenye aliletewangwa msichana na alilipa msichana for 2 years. What about pesa zake? What are you going to do about it? Jua yeye anataka msichana, yeye anataka msichana wa kazi na hataki story. So hapo tu ndio mahali shida iko. That's why unasikia inasemekana either aende aache mtoto. Hata better huyu mtoto adaptiwe na mtu mwenye hana watoto amfanye wake. That's why unaona wanaweza hata muuzia mtu mwingine na wapate hiyo pesa. Are you getting me guys? So hivyo ndio shida iko hapa, ile shida yenye iko hapa ni hiyo. Lakini kama wanataka huyu msichana arudi Kenya, then lazima warudishe back fidia yenye wali pesa yenye walinini ndio msichana areleasiwe. Hiyo tu ndio najua ndio kesi inafanya. Hakuna kitu kingine inaweza zuia huyu msichana kutosafiri. Juu mtoto ni wake. Lakini sasa shida ni halafu hivyo tu.
So nikiongezea on that, Jackson, mi na Ivano tutajaribu kutafuta ofisi yenye nani alitoka Kenya. Hiyo ofisi ya Kenya Ivano tutawatafuta. Kama ni ofisi mzuri na wataongea na boss, na boss akubali kuletewa msichana mwingine ndo arelease Sharon, then tutatafuta msichana. Si ni kutafuta tu msichana mwenye ako na kila kitu, ako na passport, mwenye hata kula gharama yoyote ya agent, hivyo tu atakuja bure. Tuko ready, tutatafuta msichana atakuja kwa hiyo nyumba ndo waweze kuachilia Sharon. Guys, we can't compare life ya mtoto innocent na kufanya kazi. Mwenye atatoka Kenya atakuja afanye kazi alipwe. But you guys imagine kuambiwa uache mtoto wako asimamie mali eti hujafanya kazi. Tunajua hawa watu like sisi tunakuanga ma hot cake kwao, wanatutoa kidney, wanatutoa sijui roho, wanatutoa nini. Imagine huyo mtoto akibaki hii inji atafanyiwa nini? Wanaweza mulea mulea akuwe mkubwa, akifika age fulani waue mtoto, wafanyie mtu mwingine heart transplant, ama waanzie kuchukua kidney za mtoto. Wakimaliza kidney sasa watoe roho yake waweke kwa mtu mwingine. Ni very sad. Tusikubali hiyo guys, tusikubali. Tutajaribu kuongea na agent, akikubali tutamtafutia. Ivano, acha kucheka, ni ukweli. Unajua mtu anatolewa roho inawekwa kwa mtu mwingine. Yeah. Anaweza tolewa mtoto innocent roho aweke kwa hao washushu wao wako karibu kukufa. Unaona kashushu kameishi huku miaka 100 na kumbe kaliwekwa roho ya mtoto mdogo. Hivyo ndivyo wanafanyanga. Hata wale wasichana wengi kupitia hii Saudi wengi hutolewa roho hivyo. Organs. Unapata mtu mtu wa boma alifanyiwa heart transplant na roho ya kadama. Wewe unashangaa akakuka kako kwa nyumba akakufi, kameenda huko 150 years. Shida ni nini? Kumbe kaliwekwa roho ya mtu young. Kalikuwa kanaenda kukufa kako ICU, kakawekwa roho ya mtu mwingine. Tusikubali hiyo. I know we can do it. The agent, if agent wa Sharon utawatch hii video, tafadhali tutafute. For us tutakutafuta, ukipatikana ni sawa, tutafute tujue vile Sharon atatoka Saudi. Tuko ready kukutafutia msichana mwingine akuja replace nyumba yenye Sharon alikuwa, lakini huyu msichana apewe ruhusa ya kutoka Saudi na mtoto. Manake yule mtoto hana uhusiano wowote na Mwarabu, na hakuna Mwarabu anafaa kufungua mdomo aseme huyo mtoto waachwe huku. Hakuna, no one. Huyo mtoto hahusiani mahali popote na serikali ya Saudi. Ingekuwa ni mtoto wa Mwarabu tunaongelelea hapa. Kwanza mimi singekuwa naongea cause I know the rules. Singekuwa naongea, lakini huyu ni mtoto Mkenya pure. So serikali ya huku haina say. Huyu mwanamke asaidiwe atoke Saudi na mtoto wake. Hata kama amefika Kenya bila pesa, amefika akichekwa na watu, ni sawa, hiyo yote ni kwa muda. But at the end of the day amerudi na mtoto wake. Yeah.
Okay, ni kweli Susan, hapo umeongea ukweli.
Lakini pia sisi tukisaidia maybe hata kama tutajitolea sisi tutatafuta msichana, familia ya Sharon kama itawatch hii video, wacha wao pia watafute ticket. Ticket I think ni kuanzia 50K if I'm not wrong.
Yeah, 20, ina depending ni wakati mgani unaenda. Ya Arabia nimelipia wasichana wengi kuanzia 26 to 28. Kenda sana 30K. So atafute, tuseme mwisho atafute 30K za ticket.
Okay, so guys, tutatafuta alafu sasa hizo details zenye zinatakikana airport za mtoto maybe tutawasiliana na maybe agent wa kina Sharon, alafu we will be back, tutawaexplainia vile kumeenda. From now tunaenda kuongea kutafuta maagent wake both sides, Kenya na Saudi, tuwaongeleshe tusikie, and I hope everything gonna be alright. So guys, please pray for that innocent soul. Yeah, that is what I can say.
Thank you. Thank you, Ivano. Thank you so much, guys. Sisi tumefurahia na tutafuatilia hii story. Tutafuatilia hii story na najua tuta come up na good news. Yes, guys.
So guys, tutamalizia hapo, na kama uko na maybe kitu yenye unaweza, hata kama wewe ni acha namba yako hapo, we will reach you out. Kama unafikiria kuna mahali unaweza saidia Sharon, maybe kuna watu wenye wako Kenya wangetaka wanunulie mtoto kitu akifika Kenya, acha namba yako hapo kwa comment section, tutaku reach out as soon as possible. Yeah.
Thank you so much. Alafu pia wewe unaweza sema Ivano, unaweza sema IG nini yako so that people, unajua watu IG people they can follow you and they can also text you. Unajua saa hii kwa sababu kuna mtu anaweza kutext. Unaweza sema kama uko na IG, mtu anaweza kukureach out huko akiwa ako na information yoyote anataka kushare, labda anataka kujua. Kuna watu pia hawawezi weka namba zao in public but they would like to help. Kindly, if you do you have any IG
So guys, IG yangu ni Branis Kesh.
page?
Branis alafu Kersh, Branis Kesh, lakini inakuanga private, lakini ukinitumia friend request I will approve it. You just come. Susan, maybe utuambie yako.
Okay.
IG najiita Susan Mueni. Susan Mueni. Yeah.
Is it active? Juu yangu si active. Is it active?
So very active on IG, najibingi like hata kama sitajibu immediately, I know message haitakaa like 4 hours kama sijajibu. Yeah.
Okay. So Susan Mweni.
Inaweza saidia kwa hii kesi ya Sharon, we will appreciate at least tuone kama tutakuja pamoja arudi nyumbani. Yeah.
Thank you guys.
Alafu kitu ingine before tumalize, Team Strong, tusiache Sharon peke yake, alafu tusimlaumu, hatujui kesho yetu. Aya, Team Kenya wenye wangependa kutusaidia kuungana na sisi tafadhali, maybe tutatafuta namba ya Sharon peke yake. Hatutaki kupeana namba ya mamake ama ya bradhake ama ya nani. Tunataka kupeana ya Sharon peke yake kwa sababu vitu mingi zimekuwa zikihappen. So the moment tumepata namba yake, hata akifika Kenya hivi tutawaambia na tuwaambie location mahali iko kwa wenye wangetaka kumchangia. Imagine umekaa hapa for that long, umepata mtoto, umeenda Kenya, hauna hata kitu, watu wataanza kukuchekelea. Tuaibishe shetani kabisa, tuungame na yeye. Yeah.
Thank you kweli. Na msimjaji vibaya venye mnasema. Juu nasikia kuna watu wanamjaji wanamtukana. Mumuelewe tu. Saa zingine unaweza kuwa hata na boyfriend mpaka boyfriend anakutreat vibaya na kumishandle. Unajaribu kumcorrect akui corrected, but the day atagundua tu unataka kusafiri uende kujitafutia, that day huyu mwanaume anaingiwa na wivu na anaamua kubadilika. So unaweza kutata labda that day yenye huyu msichana alikutana naye kimwili, unaweza kuta ndio kwa maisha yake huyu mwanaume ashai perform vizuri na hivi ndio na hiyo mambo ika happen. So msimjudge, jiput kwa hiyo kiatu na utaifeel venye huyu msichana alifeel. So that is all I can say.
Wasimjaji hata mtu si anajipanguzaka na taweli, mtu amenyonga na anabeba mimba. Si mtu akijinyonga ajipanguze na taweli, ukalio taweli unabeba mimba. Tusijaji Sharon, tunafaa kusimama na yeye. Hatufai kujaji.
Yes.
Yeah.
So guys, hapo tunamalizia hapo, asanteni sana.
I think tutafungia. Karibuni sana.
Thank joining. Thank you so much for joining and tukuje pamoja tusaidie Sharon. Much love, guys. Bye.
Okay, bye guys.
Bye bye.